Harmonize atinga studioni kwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao. Hii ni surprise ya kwanza kwa mwanamuziki Harmonize kufika studioni kwa mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kumaliza beef lake na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Lakini pia hata ile siku ya juzi wakati Diamond na Harmonize wamekutana Ikulu kwenye futari maalum ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yao kwa kiitana Shehe Nasibu, Shehe Rajabu. Huo ni utani ambao uliambatana hiyo siku wakati wakiwa katika vibe wakijisnapu baadhi ya klipu za hapa na pale na kuwaduaza mashabiki mbalimbali ambao walikuwa hawaamini kile kitu ambacho wanakiona kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Sasa jana usiku ni kwamba wawili hawa wamekutana studio kwa mara ya kwanza, na tutarajie ujio wa ngoma yao mpya kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize na Diamond Platnumz waliwahi fanya nyimbo tatu. Ya kwanza kabisa ni nyimbo ya Aiora, na nyimbo ya pili ni Kwangwaru, na nyimbo ya tatu ni Harmonize akimshirikisha Burna Boy, Inama, na humo ndani Diamond Platnumz akiwemo. Na kwa namna ambavyo Harmonize alikuwa amemisi Diamond Platnumz, ile combination yao ya zamani, huenda mwaka huu ukawa ni mwaka wao. Harmonize akiwa mwenye uwezo mkubwa sana wa kutunga nyimbo nzuri, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz amekuwa akifanya nyimbo za international zaidi, zikichezwa hata kwenye matamasha makubwa huko Ulaya. Harmonize akibadili style ya uimbaji, akiimba nyimbo za Kiingereza, Single Again, ikifanya vizuri. Tutarajie saa yote na muda wote kuachia goma jipya la kuanza mwaka 2024. Na kwa maelezo ya Harmonize ni kwamba ameamua kumaliza bifu lake yeye na Diamond Platnumz ambalo limedumu takribani miaka 6 hivi tangu Harmonize aondoke pale kwenye rebo ya WCB. Na imekuwa ni jambo zuri sana kwa Harmonize na Diamond Platnumz kupatana. Wengine wakisema kwamba Harmonize na Diamond Platnumz kupatana, biashara zao pia zitalala, kwa sababu Harmonize angekaza na misimamo yake na Diamond Platnumz naye angekaza misimamo yake, huenda biashara ingekuwa nzuri zaidi wakishindana, wasanii hawa wakiendelea kufanya vizuri, na pia huenda lingewafanya wasanii hawa kuendelea kutengeneza pesa. Harmonize ndiye anaonekana alimtafuta Diamond Platnumz ili waweze kumaliza bifu lao, na ni kwamba Diamond Platnumz yeye hakuwa na kinyongo, akaamua kumaliza bifu ambalo lilikuwa likifukuta chini kwa chini, wakirushiana vijembe vya hapa na pale. Sasa Harmonize, hii ni surprise ya kwanza kabisa ambayo ameifanya usiku huu kumtembelea bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Lakini pia Harmonize alifanikiwa kukutana na wasanii wengi kama akiwemo Jux na Alikiba ambao pia alibahatika kusalimiana nao. Kwa upande wa Harmonize anasema yeye anaitafuta amani zaidi ili wasanii waweze kuungana na kupushi mziki zaidi, uweze kwenda mbali zaidi kama wa Nigeria ambavyo tumeshuhudia wakibebana wao kwa wao, lakini pia wakisapotiana. Kwa upande wa Baba Levo anasema yeye hajafurahishwa na kitendo cha Diamond kushikana mkono na Harmonize kwa sababu huenda Harmonize nia yake ya kurudi kwa Diamond Platnumz ni kutaka kumpoteza kabisa Diamond kwenye ramani ya muziki, ili nia na lengo kumfunika Diamond Platnumz ili aweze kupita. Na kwa upande wa Juma Lokole anasema yeye pia hajafurahishwa kitendo cha Harmonize na Diamond Platnumz kushikana mikono kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye ana roho mbaya sana, anaweza akamloga Diamond Platnumz. Hayo pia ni maneno ya Juma Lokole ambaye hajapendezwa kabisa na kitendo cha Diamond na Harmonize kushikana mikono kwenye iftari ambayo ilikuwa imeandaliwa pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hao ni watu ambao wanafanya kazi kwenye kituo cha redio pale Wasafi TV na Wasafi FM. Hayo ni baadhi ya maneno yao ambao wamekuwa Wakiyapinga kitendo cha Harmonize kuwa karibu na Diamond Platnumz. Kwa upande wao hawajafurahishwa kabisa kwamba Harmonize nia yake ni kuja kumshusha Diamond Platnumz. Sasa wamemtahadharisha bosi wao Diamond Platnumz asiendelee kuwa karibu na mwanamuziki Harmonize. Rayvanny yeye aliweza kumpa hongera nyingi sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kumpokea Harmonize na kumaliza bifu lao, kwani Rayvanny na Harmonize walishamaliza bifu lao. Kilichokuwa kimebaki ni upande wa Harmonize kumaliza bifu lake na Diamond Platnumz. Ni ana lengo ili waweze kupambania mziki wa bongo uweze kupenya kimataifa. Tunaona pia juhudi za Rayvanny ni nyingi sana, namna ambavyo amekuwa akipambana, lakini pia korabo kubwa ya Rayvanny ni ile ambayo aliwahi kufanya korabo na Maluma, msanii kutoka pale nchini Ufaransa. Lakini pia kwa upande wa Posh Queen, yeye pia aliweza kumpa maua yake Diamond Platnumz kwamba hongera sana Simba baba lao kwa kumaliza bifu lako na mdogo wako Harmonize. Tunaamini kwamba safari yenu ya muziki huenda ikawa na mafanikio makubwa zaidi. Lakini pia mtazamaji, unaweza ukaachia comment yako hapo chini